Katika kuhakikisha huduma bora ya afya inapatikana, wananchi wa kata Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe wamelazimika kutumia nguvu zao kwa kufanya maendeleo ya kufyatua tofali kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, ambapo mpaka sasa tayari wameshafyatua tofali zaidi ya 1400. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumzia zoezi hilo, afisa maendeleo ya jamii kata ya Masasi Mariam Moyo amesema kwa sasa wananchi hao wamekuwa wakipata huduma ndogo ndogo kupitia zahanati, hivyo wanapohitaji huduma za upasuaji hulazimika kusafiri umbali mrefu ili kuifikia hospitali ya wilaya, jambo ambalo linahatarisha maisha yao.
Manufaa ambayo tutayapata katika kata hii ya Masasi, huduma kwanza zitakuwa jirani, upatikanaji wa huduma, manake wamama wajawazito hawataenda mbali kwa ajili ya kupata huduma, zitakuwa ndani ya kata. Kwa yule ambaye itashindikana, basi atakuwa anaenda anapewa rufaa kwenda hospitali ya wilaya. Kwa sasa hivi tunapata kwenye vituo vyetu vya vijiji, manake ni zahanati. Kuna zahanati ya kijiji cha Kiogo, kuna zahanati ya kijiji cha Lihagule na zahanati ya kijiji cha Kingole. Mote humu wanatoa huduma.
Nao baadhi ya wananchi wanaoshiriki maendeleo hayo wakaeleza sababu za wao kujitokeza na kuunga mkono shughuli hiyo ya ujenzi.
Hiki kituo kikikamilika kitatusaidia sana. Kwetu kwenda hospitali kubwa ni mbali sana. Najua hapo kikiwa kituo hiki pengine patapatikana na nani maeneo ya operation hapa hapa, nani mtu akiwa anaumwa haraka anakimbizwa hospitalini, patakuwa jirani. Yani manufaa wa kituo ni manufaa yatakuwa mazuri sana.
Mimi nimeshiriki hapa, ni mtunzaji wa saruji wanayofyatulia tofali hizi. Kituo cha afya kina muhimu, tunataka kitusaidie sisi wakina mama zaidi tukiwa wajawazito. Sasa hivi huduma tunapata kwenye dispensary ndogo ndogo hizi Masasi, Kigogo, Lihagule, na ikishindikana hapa wanatusafirisha tunapelekwa Wilo.
Tumeamua kutumia nguvu zetu baada ya kwanza ile sera ya kusema kila kata iwe na kituo cha afya, hiyo tulikubali, alafu tukaamua sasa tutumie nguvu kwanza kabla kuwezeshwa na serikali. Ndio maana tumefikia hatua hii ya kuanza mchango na kuweza kujenga msingi hapa. Tunapata shida sana sababu tuko mbali na huduma za afya, hasa hasa kwa wajawazito. Sababu tumeanza kwa nguvu zetu, sasa tunaomba watuangalie kwa jicho lingine kusudi tuende haraka na hili jengo kusudi tufikie malengo kwa wakati.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, naye ameshiriki zoezi hilo na wananchi, na hapa anaeleza namna kituo hicho kilivyo na umuhimu kwa wananchi hao.
Kimsingi hapa nipo kwenye kata ya Masasi, kijiji cha Kingole. Wananchi wanafanya shughuli za maendeleo kwa ajili ya kufyatua tofali ili waweze kujenga kituo cha afya cha kata.
Mabosi mabosi.
Na kama ambavyo unaona walishakamilisha msingi na hili ni jengo la utawala kwa ajili ya kituo cha afya, na sasa wanaendelea kufyatua tofali ili waweze kukamilisha kujenga hichi kituo cha afya kiweze kuhudumia wananchi wa kata ya Masasi. Sasa mimi kama kiongozi, kama mbunge ambao wamenichagua, niliona nipite hapa nione maendeleo ya shughuli, sababu jambo hili limeanzishwa na wananchi. Wakati nakuja kuomba kura walilibua na wakaanza wao wenyewe kuchangia. Nakuta kila kaya wanatoa, kama mtu mmoja anatoa 10,000, wawili 20,000. Kwa hiyo mimi kama kiongozi sina budi kuwaunga mkono na kuwa pamoja na wananchi, kwa sababu kile kitu ambacho kinaanzia kwa wananchi ndio hitaji lao la msingi. Ndio maana mimi kama kiongozi nimeona nije niungane nao.
Kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho cha afya kitasaidia kuokoa maisha ya wananchi sambamba na kurahisisha upatikanaji wa huduma za mama na mtoto.